Na tarawehe ni raka 20 iliyokubaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliweka Sayyidina Umar bin Khattab. Ilikubaliwa vipi na Mtume? Sababu Sayyidina Umar alipoweka hakuna sahaba hata mmoja alimwambia umefanya makosa. Ni kweli watafikiana masahaba wote walione kosa kwa ajili ya Umar tu wanyamaze? Masahaba wenye tabia mbalimbali, kila Sayyidina Ali, kila Sayyidina Uthmani, kila Abi Dharr, kila Abdullah bin Masudi, kila Ubay bin Kabi, wote Sayyidina Umar alifanya jambo wanyamaze tu. Hakuna masahaba hawana mchezo huo, hakuna Umar, hakuna yote. Waliponyamaza wote, manake wamekinai na wametosheka kwa hili jambo Mtume alitaka. Hadithi yake ni ipi? Kuna hadithi kubwa kwa Sayyidina Umar imefanya na masahaba kumkubali. Wataka hadithi vipi tena zaidi? Ziko hadithi, lakini hadithi kubwa Sayyidina Umar imefanya na masahaba wote wakakubali. Leo kuja Sheikh kwamba tarawih ni raka 8. Kwa nini? Kwa hadithi ya Aisha ilikuwa ndio Sahih al-Bukhari, kwa Mtume alikuwa hazidishi Ramadhani wala mwezi mwingine raka 8. Maskini huelewi hadithi. Wala mwezi mwingine ni Ramadhani, hazidishi nini Ramadhani wala mwezi mwingine, imekuwa tarawih tena. Huwezi kusali tarawih mwezi mwingine. Hakuna madhhabi yoyote waweza kusali tarawih mwezi mwingine. Sasa leo wala mwezi mwingine umeifasiri vipi wewe? Ile ni qiyamul layli. Raka 8 ni qiyamul layli. Tena sharti yake iwe mrefu sana. Uchache raka moja usome suratul Baqara mzima. Waweza? Kisha ufanye nyumbani. Aisha hakumuona msikitini Mtume, alimuona nyumbani. Nyi msali msikitini siku zote, tena kwa juzu na khitba. Alofanya ni nani? Hakuna kama. Mmeipangia, ni mambo mazuri upande wetu hufaa tu. Sisi watu jambo lolote ambalo kwamba lenye dini na halipingi jambo la kidini lafaa. Wao wameweka raka 8, wameweka kusoma juu khitba mzima, wameweka msikitini, yamepatikana wapi? Hata mwondosha dua tu katikati ya tarawih, hakuna dua. Unyama kimya, hawana haja kwa Mungu. Na filali Mtume sema kila baada ya sala kuna dua makubuli, kila baada ya sala. Kisha zile dua huwafanyi. Hata sasa ameweka mpango wa mawaidha, usali raka 4 kisha utoe mawaidha. Aliofanya ni nani? Wao hawataki bidaa, wao wafanyalo si bidaa. Sisi hata kama litokana kwa Mtume ni bidaa. Hata kama jambo umefanya Mtume, madamu tumefanya sisi ni bidaa. Wao wakafanya jambo hata wakaliunda wao si bidaa. Watoto khutba, raka 4 akatoa khutba, raka 4 nyingine akatoa khutba, kisha baada ya witri wakamaliza, hawataki dua. Ni nani aliweka kwa khutba? Sayyidina Umar aliweka, Sayyidina Ali aliweka, maimamu kwa hata aloshiria. Hii jamani ni ushindani. Tarawih ni raka 20, mwenyewe atakusali raka 2 swali, utakupata sunna, lakini si tarawehe. Utakuwa umeswali sunna tu, swali raka 2. Ukitaka kuswali jamaa swali, watakuswali peke swali, watakuswali 4 swali, watakuswali 8 swali, 12 swali, hakuna mane. Lakini kuziwia, araita alladhi yanha abdan idha salla, usiongeze 8. Aliyosema hivyo nani? Usiongeze 8. Rawahu nani? Aliyopokea usiongeze 8, aliyopokea nani? Mtume alikuwa hazidishi. Basi Mtume kama hazidishi ndio amekataza usizidishe. Usimchezee Mtume namna hiyo bwana. Kwa kufanya Mtume mpeleka huku, ukimpeleka huku, mmoja mpeleka sokoni, mmoja mpeleka baharini, kwa sababu ya hawa yako.